Chochote na ameweza kutupa neema na akatufikisha siku hii, si kwa sababu tulikuwa wazuri, si kwa sababu tulikuwa tunafaa mbele zake, lakini ilikuwa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba muda mfupi huu ambao nimesimama mbele yenu, Mungu aweze kunisaidia kwa ajili ya unenaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa Dalma, leo sitaongea kwa mambo yako, ni muda mrefu umekuwa rafiki wa karibu. Nilikuwa najaribu kukushika mkono, lakini ilikuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hauko unaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru kama nilivyo tulivyonena na Mungu akatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bantu bonanga ne bang'ola bandu batunga erangi nibang'ola.
Amen.
Seng'olanga nibo nibang'ola. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima akachahaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo nilikuuliza na imezalisha, na hiyo ndio utakatifu wa Mungu. Hata mimi penye niko ndio naomba sana, kumbe Mungu anatimiza, si tu kwa kusikia na kufanya, mpaka lazima utulie, uulize sauti ya Mungu inasema nini. Ukienda na sauti ya Mungu, Mungu anakupatia kila ambacho kinahitajika. Sijaona ugumu, lakini hata upate vile umepata na ugumu uwe mbele, haitafanyika na Mungu atakataa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama siku imefika, imefika, kuna kubadilisha, lakini uvumilivu urafiki. Kuna wengine watu wanatoanga ushuhuda, hata sisi tunatoanga. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Biblia inasema atakayevumilia hadi siku ya mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alituita wengi, lakini kuna wateule. Aliita watu mamilioni, lakini wateule hata hawafiki 1,000. Jiulize, uko kwa wateule ama vile ulivyoitwa na ukabaki. Wale walioitwa wamesimama kwa mlango wakingojea wenye wako kwa nyumba wawaeleze kile ambacho kiko ndani ya nyumba. Sasa ukiwa ndani ya nyumba hautang'ang'ana, utachukua ni chenu na iko unaiona uko kwa Baba. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wale waliokubali walifanyika kuwa wana wake. Unapofanyiwa kuwa mwana wa Mungu, hautapitia kwa mtu mwingine ndiposa ufike kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nyumba yenu, utaingia, utapokea. Na ndio kusala kwe lipera kuli wabwa chakasa maine kachaka lipera. Mabitus umwana wakaye kusala lipera.
Eliya Butos.
Akusaba komani. Eh? Nono lilya sabari. Sasa unapofanyika kuwa mwana wa Mungu, hautaogopa wala kusitasita. Ni nyumba yenu na kile unachohitaji unachukua, si kuiba na si kuangalia wameniona olineka kama luranyolekhana mubateula ha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukristo si kutosha, Ukristo si umemaliza, kuna nafasi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninashukuru Mungu na naambianga watu, mimi nilikuwa nataka mwaka utakuwa mzee unano kulakiranga sasa haiko wikhala abundu wabona kama tulikuwa sasa huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa. Amen.
Mimi nilijua wewe bado kijana, na kwa sababu wewe bado kijana, Mungu naleta msaidizi,
Hey.
na msaidizi huenda alikuwa Norway, lazima avuke nchi polepole, avuke mipaka ndiye afike.
Eh. By the way.
Wengi hawawezi kukubali kuvumilia, na wakikataa kuvumilia ndio muda mchache mfupi wanalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana mlembe.
Asante.
Karibu munju ya baba. Mwana welafu kama kanashiriki hapa, nampenda na tunamuombea.
Amen.
Hiyo ndoa tuliombea sana, hata kama ni kulia machozi tulilia, na ilikuwa ibada ya kipekee vile Gerard alisema. Unajua baba kuambia mtoto yake vile alioa mama yake sio rahisi, na kila mtu alitoa hiyo ushuhuda. Mimi nilioa hivi, nilikuwa naambia Dalma, vumilia, ile unafanya vumilia, ndoa unaweza kujiingiza kwa haraka.
Eh.
Hata labda unaweza kuwa unalaumu msichana wako amechelewa, hata sijui nini.
Mm. Mm.
Hiyo yote inafaa upitie. Kilicho kizuri lazima ugharamike, lazima uteseke, lazima hata akutusi.
Mm. Mm.
Mwana wela
Amen.
hiyo ndio baadaye kulainika. Ngomukhana abirasa khungira okhumulayi omundu namusimila afukilila ati niyo omukhaye wase salikho wote sio wako nga ngomureba khunabola sitaki ujinga olikakhomi ujinga sa hapana dai Mungu kukutusi si mwisho.
Mm.
Hiyo kukutusi ndio itasaidia ujue huyo ni wa thamani.
Mm.
Hiyo kukutusi ndio utakusaidia ujue hata nikimleta kwangu hatakuwa rahisi kubadilishwa.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama wewe ukisema kuja anakuja, huyo mwingine anasema kuja anakuja, atakuwa wa nani? Kama ni waila honso mkhaye makakhoma aboneka.
Eh.
Hata kakhulokela khesimu babe nulanganga mukhali khubulakalisi.
Eh. Full plug. Eh.
Upakuna nobolo wacha ikue. Umeutaka hivyo, wacha ikae hivyo. Basi hapo ndipo sasa itakuwa ngumu. Lakini ukisema hata kama umenitusi, najua Mungu amenipatia wewe. Mwana wewe hapo.
Amen.
Sasa mukhaye wasekaba na Nyasaye.
Mm.
Mungu anakanichasa. Manyile ndio kama.
Mm.
Khubele sinandikwe ekasi ya mundu mala bambola bali ikasi yino oba nomukhasi ne bakhuandika. Mungu omwo omundu. Mala nambela ndi nomukhaye. Mala khubela nandi ndi omukhaye oyo njileyo kangani ali bibyene sasa umbola bibyene. Nendi nje ikhalasi ngo nasi nowele kanjokesya ali niyo omukhaye wase. Khokhupanga sa mipango kyewe na nini yekanganisha. Nenja womuyinda khukhwokesya mbali khewabe khusukuli fulani alikho kechi kumwesi kwawa sinechile ta mala ali ndi Kitale umbandika ali nene katrachiye mubolele ndi ruma transport yomukhaye kechi ese mulaka nandi ali mungo fulani ali nono njeyo mulaka paka ebweni anono njeyo nandi nalinda Sunday
Somwaelewana.
omwana welafu sinabahatisyakho ta namanya nandi umundu nakhaba omukhaye wase lakini kangania bulafu ali omurwe kokwonele omwana welafu.
Amen. Amen.
Lakini nga nacha namenye paka jirani bande bambabola nelisina semanya munyama ne imani fani ta mundu kakukania lakini mundu akhureba ari omukhaye ono omukhani okhoyila omukhaye wase bali Pamela omuumba kame miluki newecha ali wani ali wawe shikulia bakhoyo kitoko lakini kheche nenaye umwana welafu nono iyo sebe nanakhumba omukhana kabwemanya bali ndi nomukhana namala bali Pamela nga nechengo wewe siku ya kwanza nge nolala lundi sinaria nachengo nyota nolola sa khungila necha paka ni ali akhusyanga kimiba nacha namukhesya kakhesya nandi nenyile khukachulakho ali wenyile orye nandi nenyile nga nacha naba nakhulinda mala khubela communication lusimu mbawo ta nakobole nono khukhucha ninawe ali ulalomanga orisi nandi ngele khubola musani umwana welafu abene khapaka khaliano khali nakhwali khachibisi sakhe silingi 20 nemala njengo nende mandi khenjengo mala khengobola naloma ali sawa kambasa kamani khuloma khusali ali sawa nakenda khona kamani umwana welafu nacha paka engo ono kabali kakhaya kanga khwima mala alomile ali sawa.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nolembe nitasola khelima khecha nenila nenjila lero nali mwayecha wechile sinandi bakusyasa kimibo mala okhabakharakata badala kandi mwene mwaryekho khubela ngosa wabwe ali bali khumbona naye kabasa omunyinda khwakachula paka saa 2 Tekoro. Ngache wabwe nandi socha ta, lekha khuchana, lundi shindu shyakhola lekha khuchana yengo. Mala namenya nje kimiesi karibu kibili. Lakini ko nacha na Yesu kijeri. Omwana welafu.
Amen.
Alona ali balakhupa, nono kola khukwa, nono balakhupa, nono balabona bubi na, nibakhupa bari maloli bosi.
Uliona?
Kama ni wale romoni balakhupa, lakini bakhupa maloli bosi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alinona ali abakenjekhe ngorana, sina siokesi. Kale slippers na. Kati kale khanda, kati wabwe, nende samukhanda. Kola yokecha silesio wajengo. Silesio sisiene, nendanga omwilwachi. Saina shesio. Nabakho Mukristo nusu. Nalonga omwilwachi keche kakhusabila kelayo. Nono omukhaye osikokesana. Nono khwakhananishana ni changamoto ya ulimwengu ya dunia. Lakini yeye ndio ubavu wake.
Amen.
Mala imani hiyo. Omwana welafu.
Amen.
Lakini nga wareba sasa, kuchela ye khwachelewa. Huyo si wako. Tena si wako peke yako, hata akikuja ni wa wengi. Omwana welafu.
Amen.
Topic yona kwe. Baba kama kwa kona ile Jumapili jipange. Tufanye mambo yetu.
Amen.
Next Sunday. Kwa sababu ina procedure.
Good, good.
Kuna maswali. Si marefu, ni mafupi. Na tutasaidiana na Mungu atatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitagusia Matendo 10 kwa 10 kwa Waisraeli.
Good.
Kitabu cha Matendo 10 kuanzia penyewe, neno la Bwana linasema hivi: Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa na Mkristo mmoja aliyeitwa Kornelio. Alikuwa ni mtu mwaminifu, mtu aliyeomba Mungu kila wakati, mtu aliyekaa mbele za Mungu, mtu aliyejifunza kitu kinachoitwa utauwa. Utauwa ni uaminifu ambao unakaa ndani ya Mkristo, unaomsaidia ajue kwamba hawezi kunyanyasa huyu. Alikuwa ni mtu anayetenda mambo ya Mungu kwa nafasi inayohitajika. Alikuwa mkamilifu mbele za Mungu, lakini hakuwa anaenda katika kanisa. Alikuwa akikaa nyumbani akitenda ukarimu. Alikuwa anajua Mungu yupo na alikuwa anatenda kusaidia watu asiowajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara mingi ukisaidia mtu ni wa mjomba yako. Mara mingi ukisaidia mtu ni kazini yako. Mara nyingi ukisaidia mtu ni mtoto ya ndugu yako. Lakini Biblia inasema Kornelio alikuwa na uchamungu ndani yake, akawa mtauwa katika imani na akakaa katika nafasi ya kusaidia watu. Hakujua anatoka wapi, hakujua ni mkongwe, hakujua ni msichana. Saa hii mimi na wewe kama wanadamu, ulimwengu tulimo sasa, akiwa mwanaume anasaidia mwanamke ni mambo ya uovu. Akiwa mwanasiasa MP akisaidia mtu ni mambo ya uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tenda wema, nenda zako. Popote alipoenda Yesu alitenda mema. Popote alipoingia watu waliokolewa. Popote watumishi wa Mungu walipoenda amani ilikuwa. Wewe ni Mkristo, wewe ni mchungaji. Je, mahali unapoenda unaacha amani ama unaacha kugombana? Unaacha amani ama unagonganisha? Wewe ni Mkristo wa Mungu. Biblia ikamuita huyu kwamba mtauwa, mtu anaye labda kama mmerumbana, alikuwa ni mtu wa kuweza kuwasaidia bila kuonea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
3 inasema akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Masaa 9 ya mchana Mungu akatuma malaika kumwendea na kunena pamoja naye. Huyu ni Kornelio. Kornelio anaweza kumuita ni Dalma. Kornelio anaweza kuitwa ni Moses. Kornelio anaweza kuitwa mpendwa Gerard.
Itategemea na viwango vyako vya wokovu. Itategemea na matendo yako unayoyatenda machoni pa Mungu. Usifurahishe mwanadamu, tenda kumfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, nilimpatia lori, hajanipatia shukurani. Ilikuwa wakati wa njaa nikampatia mahindi korokoro mbili. Siku hizi ananipitanga tu. Hiyo ni kutoa kwa unafiki. Unadai, ulitoa na unadai. Na je, uhai wenye uko nao Mungu huwa anadai? Si amekupatia bure? Wewe Musa, nilifinywa, nilikupigia simu, nasema ndugu nimekwama, ukanitumia 200. 200 umenidai, umenidai, umenidai. Umeongea, umeongea kwa kijiji wamejua. Hiyo sio Ukristo. Kornelio alisimama katika pengo na akasaidia. Na katika hiyo roho ya utauwa, kusaidia, ukarimu, Mungu akamtumia malaika mtakatifu kujibu maombi ya Kornelio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe unahitaji uzima na unatoa, unahitaji amani na unatoa, katika hiyo harakati ya kutoa kuna mambo mengi Mungu anakuja kukutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 4 unasema, akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako, sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo wewe huwa unatenda mpendwa, lazima sauti ya Mungu iweze kukujia na kunena pamoja na wewe ya kwamba yale unayoyatenda Mungu ameyasikia na anajibu. Hiyo utaipokea kwa ushuhuda. Mpendwa, ninaweza kufananisha na nini ninavyosema kwamba labda malaika hajakuonekania bila alivyoonekania Kornelio. Malaika ni nani? Kuna watu uliowatendea ukarimu miaka 5 iliyopita bado wanakumbuka Gerard alitusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu mimi nakumbuka juu ya mpendwa Dalma. Ninaweza kuambia, ninaweza kataa kukuambia. Lakini nataka nikwambie kwamba hata hiyo miaka 10 mbele, hata kama ulisahau, kuna mtu atakukumbusha. Vile ulikaa katika kanisa la Bosho 1 2 3, ulifanyia katika kanisa la Bosho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu utakumbushi wewe. Wewe ukisimama ulisema kama si mimi, jua ya kwamba una complicate mambo yako. Ulimtolea mwanadamu. Kama ulisonea short pastor wako akavaa, wacha avae, uendelee kupokea baraka. Usiseme mimi ndio nilisaidia hiyo suti. Kumbe angeona hiyo kweli. Angekuwa na hiyo suti ya 4,000. Ni mimi. Hata sionea tu pastor suti hata kama una suti. Kwa sababu ni baraka. Utakuwa na masuti mengi. Na once unapobariki ndipo mwanzo wa kufungua baraka zako. Mathayo 25:35 inasema, siku gani umemuona Yesu akiwa uchi? Siku gani umemuona Yesu akiwa na njaa? Siku gani umemuona Yesu akiwa kifungoni? Kadiri unavyomtendea mtoto wa jirani yako, umemtendea Yesu. Tenda wema, nenda zako. Unapotendea mtu ni baraka. Usiangalie uso. Huyu si msafi, sasa namunulia nini? Hapana. Kornelio hakufanya hivyo. Kornelio alikuwa mkarimu. Kornelio alisimama katika pengo. Na Biblia inasema Mungu akajibu maombi yake. Dalma, kuna mambo ambayo umeyatenda katika kanisa hili. Na kuna mambo mengi yanastahili kutenda katika kanisa hili. Yale ya mbeleni hata wewe hujui saa hii, lakini Mungu ataweka neno ndani yako na aseme fanya hili. Hiyo matendo sio wewe utasema. Kuna wale waliona. Mimi niliona na niliambiako mtoto yangu, na mtoto yangu anatakana awe Mkristo. Na anasema Dalma alisimama hapa na ninasikia alibarikiwa. Baba yako aliniambia, mimi siko. Unajua anaambia mtoto yako Dalma, si wewe, wewe pia umekora kama mimi. Uko na miaka 80. Na naambia mtoto yako, nilisikia baba yangu aliyekuwa akikaa na baba yako kanisani, ati baba yako alifanya hiki kwa kanisa. Mimi pia nataka nifanye kwa sababu baba yako alikuwa na amani. Ati baba yako alikuwa mkarimu sana. Mtoto pia anatamani aite mfano wa baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa katika kanisa, Wacha matendo yetu yakaweze kuonekana na Mungu wetu, ya kwamba tunasimama katika pengo na tunatenda kazi yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru watumishi wa Mungu walioacha mipango zao na shughuli zao wakaja kwetu kwa ajili ya kuombea baba yangu ambaye ni mgonjwa. Ninawezaje yani ni kitu gani kinachoweza nizuia kukuja kuombea mama yako? Mimi kama wewe uliacha ukakuja kuombea baba yangu awe mzima, kwa nini nisikuje nikusaidie tusimame pamoja na wewe? Niombee ndugu yako, niombee mjomba yako, usiogope. Simama katika pengo. Niliona mkisimama katika pengo, hata nyumba ikawa ndogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninaamini haiwezi kubaki vile ilivyokuwa. Kuna yale Mungu anaifuatilia na kuondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumekuwa wa baraka, mumekuwa wa msaada, na huwa mnaona mimi vile huwa pia ninasimama katika pengo, tukiombeana ili Mungu aweze kutenda ishara na miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa. Mlisimama, watu ya kijiji wakafikiria walitoka wapi. Hatukukomboa mtu, ni familia yetu moja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa imani Mungu anatenda. Kwa imani Mungu anabadilisha. Mimi niko na jeshi kubwa, ni kujitia tu nguvu na kusimama katika pengo na Mungu anatenda. Tulikuwa hapa na maombi ya kufunga, ilikuwa ya mwanzoni tu, lakini nimeona makubwa mazito. Ile iliyojificha imeonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki niwachoshe. Leo ni siku ya assembly. Biblia inasema kwamba inafaa tuwe wataua, wagharimu, tunaoweza kusimama katika pengo. Kuna mipango ya kanisa hili ya kujenga kanisa, ya kusimama na mambo ya kanisa, ya kusimama na viongozi wako wanaosimama pamoja na wewe. Wacha Mungu anene pamoja na wewe, jambo ambalo unaweza kusimama nalo na usimame katika pengo ili baraka za Mungu ziandamane pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa chochote unachofanya, kwa chochote unachotoa katika ulimwengu huu, Mungu anaona. Yeye huona sirini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Bosio, Mungu anatupenda. Tusimame tu katika pengo, tumtumikie Bwana. Tuliimba, tulicheza, tulisikia neno na tukaona tukifunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame watumishi wa Mungu.